All the way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassani Tygo. Albo chona ya ndalo MMMC Sumara kutunshwa lala. Kama huja subscribe, aiza kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga nami, hii ni Amisi Hassani TV. Tuko hapa Kansas City, Missouri. Leo nimepata nafasi ya kumpata moja kati ya vijana wachapakazi, vijana waaminifu ambao wanaaminika na jamii. Ni kijana ambaye ni president aiza mwenyekiti wa kamati ya vijana hapa Kansas City, Missouri. Kama unavyojua hapa Marekani tuko ugenini. Sisi ni Wabembe lakini tuko ugenini, na ukija ugenini lazima kuwe na kamati, kuwe na umoja fulani wa watu fulani kutoka nchi fulani. Hasa hapa kwetu Kansas City huwa tuna umoja fulani wa Wabembe, Mbembe Mbondo. Na hapa niko na kijana ambaye ni mwenyekiti wa vijana hapa Kansas City, Missouri. Naye si mwingine ni Mizose mtoto wa Lulinda. Na kwenda kupiga naye story na kufanya mahojiano naye kwa mara ya pili. Nilifanya naye interview kwa mara ya kwanza ilikuwa kwenye uchaguzi, na mara ya pili leo imepita karibia miezi 3 kama 4 kama sijakosea. Ni Mizose Lulinda guys. Habari yako ndugu?
Salama mzima.
Mzima kwema?
Kwema baba.
Habari za mishe?
Nashukuru Mungu tu yapo salama isi.
Mimi nimesha kutambulisha, ningependa na wewe ujitambulishe majina yako yote kuanzia mbutoto mpaka sasa hivi.
Ya, kwa jina naitwa Moses Lulinda na kwa jina maarufu naitwa King Villa Official. Na tingano majina yangu mawili tu.
Wewe ni Mbembe au na jina la Kibembe labda?
Sina jina la Kibembe ila mimi ni Mbembe. Jina langu la Kibembe ni Moses. Ndio jina langu niliyopatia baba na mama yangu.
Anaitwa Moses kama nilivyokuambia mwanzo. Moses mimi namfahamu kwa jina la Mizose mtoto wa mzee Lulinda. Niko naye kwenye exclusive interview hapa Kansas City, Missouri kwa mara ya pili. Kwanza kabisa ningependa kujua kuhusiana na ulivyosaidia wakimbizi wasiojiweza kwenye zone yako ya tatu. Idea likujaje? Lile wazo la kuwasaidia wale wamama wasiojiweza lilianzaje?
Shukrani sana ndugu yangu. Ya, lile wazo la kusaidia ndugu zangu, la kusaidia wazee wasiojiweza limekuja kutokana na gisi maisha tulivyoishi kambini na gisi yale yenyewe tulivyoishi katika kule kambini, tuishi maisha magumu sana. Na katika maisha magumu sana Mwenyezi Mungu akatubariki tukaja huku kwenye nchi ya tatu, na wazee wengi mule wanateseka sana na njaa. Kuna watu wanaharibisha pesa nyingi, anakosa kusaidia hata mzee akule, yeye anachukua ile pesa yake ananunua pombe, ananunua nini, ananunua nini. Kwa hiyo tunafanya madhambi nyingi sana, lazima tuwe sasa siku moja tunamkumbuka Mungu kwa moja moja. Kwa hiyo imekuja tu kichwani yangu, I say acha nikamkumbuka Mwenyezi Mungu wangu, kafanya kitu gani? Acha nikasaidia wazee Nyarugusu kambini ili wapate kula kidogo kidogo.
Okay, lile wazo la kuwasaidia mwenyewe lilikuwa ndani ya moyo wako, aidha kuna mtu alikusukuma eti saidia?
Zamani tungali Afrika ilikuwa hiyo ndani ya moyo wangu, nisemaga eti ni Mungu akinisaidia nikibainika nikawa maisha mazuri sana, nitasaidia watu wengi sana kupitia mimi, yani nitasaidia watu wengi sana.
Asante sana kwa majibu yako. Nakupa hongera kwa mara nyingine kuwa kiongozi mwenyekiti wa vijana hapa Kansas City, Missouri. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tokea ulivyochaguliwa mpaka sasa hivi, unaonaje mfumo wa uongozi wako, unafanya kazi vipi?
Mfumo wa uongozi wangu unaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni awamu ya tatu na mimi ndo president wa Kansas City Missouri wa vijana. Nafikiri kwa mambo mengi sana ndo nataka tuyafanye siku hizi tu soon, yani anatoka yani.
So far tokea uanze kazi rasmi ya kuwa kiongozi aza mwenyekiti wa kamati ya wabondo ya vijana hapa Kansas City, Missouri, ni mambo gani ambayo umehisi umefanyikiwa kwa hii miezi miwili ambao umehisi hapa nimefanya kazi kweli?
Kwanza, kazi ya kwanza mimi nilifanyikiwa, nilionyesha vijana wote kwa pamoja na tumependana, maana kila kikao ketu tukiweka kikao tunafika wengi kuliko awali. Kwa hiyo tumeshakuwa pamoja, naona hapa vijana tumekuwa fresh na chochote kitakacho tukipanga tunasapotiana, hakuna mtu anaopinga na hakuna mtu anaokataa, si wote ndio ndio. Hiki kitu kikubwa sana ambacho tumekifanya kwanza.
Asante sana. Katika uongozi Wale mashabiki aiza waumini aiza wananchi, kuna aina mbili ya wananchi. Kuna wale ambao wanakukubali ambao walikupa kura yako na wale ambao hawajakupa kura yako. Wale ambao wanakuzungumzia vibaya, unaweza ukawaambia nini?
Kwanza mimi mtu ambaye ananizungumzia mimi vibaya, kwanza ni mtu ambaye namshukuru sana, kwa sababu maisha yangu mimi siwezi kubagua mtu. Naona akinizungumzia vibaya ule mtu ananiongezea mimi siku yangu ya kuishi. Kwa hiyo anaponifanyia vibaya vile, Mwenyezi Mungu naye akimuona vile anasema kweli unamfanyia mtu vibaya, sisi tunamuongezea maisha ya kuishi. Kwa hiyo kufanya kwake kusema nao vibaya na kunikosoa kwanza. Hiyo ni kunikosoa ili kunifanya mimi ni kuendelea na kuongoza vizuri, kwa sababu ukinisema vibaya mimi natambua kweli mtu ananisema vibaya kwa sababu kitu fulani, hata nikasema hiki, nikafanya hiki, nikifanya hiki, hata nisema tena vibaya.
Nashukuru sana. Najua we ni binadamu na haukamiliki. Katika uongozi wako wa kuwa mwenyekiti wa vijana hapa Kansas City, Missouri, kwa haraka haraka ni mambo gani ambayo unahisi haujayafanya sawa na unapenda uyarekebishe katika uongozi wako?
Kwanza mambo ambayo mimi sijafanya haraka na mambo yenyewe natuma mimi nichelewe kidogo ni kuhusu kwenye uongozi wetu, au tukisema kwenye vijana wetu, kwa mia sasa kwanza kuna vijana ambapo wenyewe hawafiki kama vile wasichana. Yaani hicho kitu yenyewe ifai vikao, naona wanaume tu wengi, yani vijana wangu hawafiki. Sasa wanawake ndo wananichelewesha mimi, na wanawake ndo nataka nifanye nguvu sana ili sote tuwe pamoja. Yaani nifanye nguvu kabisa, nataka nifanye nguvu ya hatari ili wanawake wote tuje tuwe pamoja. Si.
So baada ya kuona wanawake wa hapa Kansas City, Missouri hawaji kwa wingi, ni strategy gani ambayo unaitumika ili washawishi waanze kuja kwenye vikao vyako na ili maendeleo yaendelee mbele?
Kwanza nilivunja grupe ya wanawake na wanaume isiwe pamoja, kwa sababu hii ni changamoto ambapo inazuia wanawake wasije kwenye vikao. Maana nilivunja nikaweka grupe ya wanawake na grupe ya wanaume, kwa sababu wanawake wengi wamelalamika eti sisi hatukuje kwenye vikao kwa sababu kufuatana namba zetu, kuna watu wanachukua namba zetu mlo wanatusumbua sana. Kwa hiyo nikachukua step ya kuvunja grupe ziwe mbili, kwa grupe ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo naamini kwa sababu nishaweka hizo grupe mbili, kile kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru sana guys. Huyu ni Mizose Lulinda, mwenyekiti wa vijana wa Babondo hapa Kansas City, Missouri. Kama unavyojua hapa tuko ugenini, tuko Marekani katika state ya Missouri. Sisi tumetoka Kongo, sisi ni Wakongomani, lakini kutokana na usalama mdogo wa nchi yetu tulihamia Tanzania tukakimbia vita. Serikali ya Tanzania na serikali ya Marekani na UNHCR kwa ujumla ikaona eti wakimbizi hawawezi wakarudia kwao kutokana na usalama mdogo wa nchi yao. Tukaja huku Marekani. Baada ya kuja huku Marekani, kama unavyojua watu kutoka nchi fulani fulani huwa wanakuwa na committee, wanakuwa na umoja fulani. Katika huo umoja wa vijana, huyu ni kati ya vijana ambao ni mwenyekiti wa Babondo Mbembe Mbondo kutoka Kansas City, Missouri. Ni Mizose Lulinda guys. Mizose Lulinda, nikuulize swali. Hapa juzi kati nimekuona umepostiwa na watu wakubwa sana. Mkude Simba na Chapombe, wengi wamekuposti na ni wasanii maarufu sana wa filamu kule Tanzania na ma episode. Wanakuposti kupostije? Maana tuko wengi, mimi hawajaniposti, hawajamposti dogo wangu, hawajamposti mwingine. Kwa nini wamekuposti na combination yenu, connection yenu ilianzeje na niaje? Hebu waambie watu kwa ujumla.
I see. Kwanza nimeshukuru sana kuulizwa swala hili, maana watu wengi walikuwa wananiuliza eti wewe ni mtu gani hata wale watu wa kuposti. Ni safari ndefu lakini nitasimulia tu kidogo. Nilikutana na Mkude Simba kwenye Insta, nilimfollow alafu nikamtumia SMS, bro vipi? Ilichukua miezi miwili yeye kujibu. Alikuja kujibu baada ya miezi miwili, akaja kujibu safi mzima mzima ya. Nikamwambia bro, na tunaweza kujitambulisha? Akaniambia na shida. Nikajitambulisha pale, nikamwambia mimi ni fulani, nimetokea Kongo lakini nimekumalia Tanzania, vitu kama hivyo I say. Akasema ah, safi safi yani. Nikamwambia bro, kwenye movie yako maneno ya kuambiwa huku tu Marekani watu wanakusupport sana. Yani kila nyumba wanaitazama. Akasema da, shukurani sana I say. Ndio hivyo ya. Akaniambia dogo, kupitia wewe utakuwa nipatia taarifa mbalimbali sana kupitia huku hivi. Nikamwambia haina shida I say, mimi nipo sawa fresh. Baada ya hapo akaniambia eti anatafuta mdhamini, ambapo mdhamini atakaye msaidia kwa kuendeleza mambo yake. Akamwambia na kaka yangu mmoja anaitwa Amani Lulinda, yupo Australia, Naweza nikaunganisha wewe naye ili mkafanya kazi. Akasema aisee, nitashukuru sana. Nikampigia kakaangu simu, tuseme ni mdogo wangu kwa sababu baba yangu ndo mkubwa, alafu baba yake ndo mdogo. Ya, nikampigia simu nikamwambia, ndugu yangu, kuna mtu ambaye tukiweza kufanya naye kazi kila kitu kitaenda fresh, na alafu ni mtu ambaye anaangaliwa sana na wafuasi wengi. Nikamtumia Instagram yake wafuasi wake, na nikamtumia na YouTube yake wale watu wanaomfuata. Akasema I say ni mtu ambaye anaangalia watu wengi sana afanya kazi. Anaishi wapi? Akamwambia anaishi Tanzania. Akamwambia nipe namba yake ya simu. Nikampa namba yake ya simu. Sikuwa najua maongezi yao, nipo tu natulia tu, Mkude akanipigia simu akamwambia, ndugu yangu nashukuru aisee, ule ndugu wako akanipigia mimi simu na mtumisha anashamisha panga mkataba wake, nimeshasoma nishaangalia, kwa hiyo wewe ni ndugu yangu ya hatari. Nipo tu hapo nikaona na akapost picha yangu. Aliniomba picha yangu, nisaidie picha yangu, nikamtumia picha. Hiyo picha nikaona hapo akapost, akasema shukrani. Hadi mwenyewe nikashangaa, akasema vipi? Kumetokea nini jamaa ndio post picha yangu hapa, mbona ni hatari aisee. Nikaangalia pale nikasoma watu wengi hao wafu wa bongo wengi walikuja kanifollow kuniuliza vipi, nataka msaada. Ni hadi sasa hivi ukiangalia kwenye simu yangu na SMS ya watu 200 ambapo siwajibu hata mtu hata mmoja. Kila mtu anakuja tu, bro vipi, tumeona Mkude amekuja nani amekupost kuna nini? Nikamwambia hamna, hata mimi nashangaa. Nikatulia. Nipo hapo hapo hivyo nikaona tu Bakari Beka akanipost, mshikaji wake anafanya naye kazi, akanipost. Kasema jamaa wameshiana vipi? Cha hapo tena kata cha Pomba akanipost na Mkude akachukua namba yangu akaigawanya kwa ndugu zake. Kwa ndugu zake nao akaja, bro vipi, tumeona, asante, tumeshukuru, umempongeza Mkude Simba nini na nini, vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanakuja, bro vipi, wewe umeweka hela kule Mkude kupost? Hamna, mimi sijaweka hela bwana. Yaani mimi nikutana naye ushikaji tu. Yaani niseme tu ni bahati tu. Unajua star kubwa kama yule kukujibia SMS yako, unajua kwenye katika page yake utakuta kwenye SMS 100. Kwa SMS 100 anaenda kujibu SMS yako, ni kumshukuru Mungu. Akanijibu tu safi tu, na hapo ndo issue ikaendelea. Na kwa sasa hivi kuna movie anatoa inaitwa Binadamu Wabaya, na mimi ni balozi ya hiyo movie, na soon tu itatoka na itakuwa vizuri, na ni vizuri sana. Tunaomba tuisupport kwa sababu maneno ya kuambiwa tulianguka kidogo kwa sababu ya tumeshikiza sound isiyokuwa ya Titanic, yani kwa hiyo sound ya tuseme hiyo amna, tuseme tu DJ mwenyewe ndo ameweka hiyo sound, sisi hatuko tunafahamu.
Ya Titanic. Mmekopi au sio?
Kwa hiyo fedha zote tuweke kwenye account yule jamaa. Kwa hiyo tukaona hii hatuwezi nani kwenda kwenye bora, tutoe binadamu wabaya ili ije katutolee hela yetu, katuingizie hela yetu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu.
Nashukuru sana kwa maelezo yako. Kama alivyosema, hajamlipa Mkude Simba aiza washiriki wote wa maneno kuambia hela eti amposti, aiza wamposti. Amewaunganisha na kaka yake Lulinda ambaye yuko Australia ili kazi zao za maneno kuambiwa na kazi zingine ambazo zinazoendelea, awe mshiriki, awe manager, aiza mdhamini, ili kazi ziende sawa. Na kama alivyosema ameshiriki kama sponsor aiza mdhamini tuseme. Amesema yeye ndo atakuwa balozi wa movie mpya ya kina Mkude Simba. Hongera sana kwa hilo ndugu yangu.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa muda wako. Neno la mwisho kwa Wabondo wa Kansas City, Missouri, especially vijana.
Kitu nataka kusema kwa Wabondo wa Kansas Missouri, wapo wakuwe tayari vijana wangu, kuna kazi nyingi na natoa niwafanyie, na kuna vitu vingi ambapo viko kwenye mezani tunaviandaa, vitatoka na vijana wangu wote watafurahi. Na msikose kusubscribe my channel ma Amisi TV pamoja na King Villa TV, ipo njia inakuja, na kuna kampuni ambayo inafunguliwa inaitwa VK Support kwa vijana, ipo njiani na soon kila kitu kitakuwa fresh.
Nashukuru sana kwa muda wako. Labda una kitu ambacho sijakuuliza na ungependa watu wajue kitu gani unakifanya. Hii ni nafasi yako brother.
Asante sana. Kitu ambacho hajaniuliza na napenda nikiongelea hapa kila mtu afahamu ni kuhusu vijana. Naomba tusapotiane na naomba tushikane mikono, naomba tukusikia mtu ashike mwenzake mikono, angalau ukiwa na kidogo mpe mwenzako. Anakuambia uchukua na mikate miwili usile yote, chukua kipande mgawie mwenzako naye ale. Kwa hiyo ninachokitaka nini? Tusapotiane, tushikane mikono vijana, tushikane mikono ili tusonge mbele. Unaona? Tushikane mikono, mshike mwenzako na yeye mwenzako na ashike mwingine, na sisi tuwe wengi, na sisi tuwe wengi ili tuwe na mafanikio mazuri. Hicho tu ni ambacho ninataka kukiongelea hapa.
Kwenye Amisi Hassani TV.
Nashukuru sana kaka.
Asante sana mkubwa.
Huyu alikuwa ni Mizose, mtoto wa Lulinda kutoka Kansas City, Missouri. Naitwa Amisi Hassani. Hawa ni Wabondo mbembe mbo eindoki ibulo ibita tole mo Kansas City, Missouri.
Ruga nyumbani.
Behind the camera Kininga Bin Kinge akishirikiana na IZACK Production.
Uleona. Aise wakinge tumeshakuwa wewe.
Nyuma yangu Selemani. My name is Amisi from Kansas City, Missouri. I love you guys. Make sure before you turn it off, subscribe my YouTube channel. I love you all. Dunia Didas Ngena na kati ya Buffalo. I love you bro.